رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.
Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrun takhassasa bikhasiyatihi, ni mwezi ambao umehusika na mambo ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani una mambo maalumu ambayo yanahusiana na mwezi huu wa Ramadhani, ambayo hayo mambo hayo hayahusiani na miezi mingine nje na Ramadhani. Lam yatakhassas shahrun biziyadati illa huwa, hakuna mwezi ambao umehusishwa kwamba kuna ziada ya fadhila inapatikana zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ukifanya moja unalipwa 10. Ukitoa shilingi 100 katika njia ya kheri unalipwa 1000. Ukitoa 1000 unalipwa 100,000. Ni mwezi pekee ambao ukifanya amali basi unapata, inakuwa mudhaafu, unapata ziada ya kile ambacho ulichokifanya. Takhassasa bitarawihi, ni mwezi ambao umehusishwa ndani yake inapatikana ibada ya tarawihi. Ni tofauti na miezi mingine yote 11. Hakuna mwezi ambao ndanimwe kuna ibada ya tarawihi isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa lailat qadrihi, na ndio mwezi ambao umehusishwa kwamba ndani yake peke yake inapatikana Lailatul Qadri. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hi hatta matla'il fajr walakin la yatahammalu mashakil alju'i wa 'atashahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulihi al-amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharif, tukupe kitabu? Tukupe kitabu? Ndugu zangu, tuendelea darasa zetu ambazo zimo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah leo ni Ramadhani 4, baadhi yetu Ramadhani 5, walillahi alhamd. Lakini naamini sote kwa jumla tu Ramadhani 4, naamini hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Darasa yetu inaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufaradhishia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walaula an faradahu Allahu alaina, na laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeifanya ibada ya funga kuwa ni fardhi juu yetu, lama atainahu, wengi wetu tusingefunga. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingejaalia kwamba funga ni fardhi kwetu, Faradhi kwa maana ya lazima, lama atainahu, wengi wasingefunga ibada hii ya somo. Kwa nini wasingefunga? Anasema innal insana qad yatahammalu mashakila kathiratun, innal insana qad yatahammalu mashakila kathiratan, hakika ya mwanadamu aweza akavumilia matatizo mengi sana, walakin la yatahammalu mashakila aljui wa atshahu, ingekuwa kwake ni vigumu sana mwanadamu, ama ni vigumu kwa mwanadamu kuvumilia matatizo ya kiu na njaa. Ndivyo sivyo Islam? Kwa sababu tu ibada ya funga imekuwa ni fardhi na ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana leo tunafunga. Lakini walaula an faradahu Allahu alaina lama atainahu, kama funga ingekuwa ni khiari, si lazima ya Mungu, watu wengi wasingefunga somo, kwa sababu innal insana qad yatahammalu mashakila kathiratan, hakika ya mwanadamu aweza akayavumilia matatizo chungu mzima, walakin la yatahammalu mashakila aljui wa atshahu, mwanadamu kwake ni vigumu mno kuyavumilia matatizo ya njaa na kiu, ngumu sana. Lakini leo tunafunga kwa sababu ni amri ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ingekuwa funga ni khiari, kila mmoja angekimbia. Maalim Athman, tuko pamoja? Wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim, na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidil anbiya'i wal mursalina, ambaye yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio bwana wa manabii wote, lakini ni bwana wa mitume wote. Wa mustafahu, na ndio chaguo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala alihi, na ahali zake, wa sahbihi, na sahaba zake, alkiram, walikuwa watukufu. Waman tabi'ahum biihsani ila yaumin nalqahu, na wote ambao waliomfuata kwa kutenda matendo mema mpaka siku ya Kiyama. Tuzangu, kulingana na muda tuguse kidogo fadhailu Ramadhan, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema shahru Ramadhana shahrun tasharrafa biismihi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umepata sharafu kubwa sana kutokana na jina lake Ramadhan. Narudia tena, shahru Ramadhana shahrun tasharrafa biismihi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umepata sharafu kubwa kutokana na jina lake Ramadhani. Lam yudhkara shahrun fil Qur'ani illa huwa, haujatajwa mwezi wowote kwa jina ndani ya Qur'ani isipokuwa mwezi uliotajwa kwa jina ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pale Allah aliposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati minal huda. Hakuna mwezi wowote ambao umetajwa ndani ya Qur'ani isipokuwa kwa jina lake, isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, wataalamu wanatuambia kwamba linapotajwa jina halikusudiwi jina, bali kinachokusudiwa ni kile ambacho kimo ndani ya jina. Kwa mfano, umetajwa mwezi wa Ramadhani, haikusudiwe lile jina la Ramadhani, bali yanakusudiwa matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inakaa vizuri eh? Kitendo Ramadhan bimaana ihtaraqa, ihtaraqa aliungua. Lidha sumia Ramadhana liana dhunuba fihi tahtariqu, umeitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu madhambi ya waja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanaungua, na kinachoyaunguza ni zile a'malun salihat, yale matendo mazuri ambayo Waislamu leo wanayafanya. Wameingia ndani ya Ramadhani, wanafunga imanan wahtisaba, wakiwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wana matarajio mazuri na makubwa kwamba watalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakafanya matendo ambayo Mungu yanamfurahisha, wakafanya yale ambayo wamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo yanaunguza madhambi ya waja. Naeleka vizuri eh? Shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrun takhassasa bikhasiyatihi, ni mwezi ambao umehusika na mambo ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani una mambo maalumu ambayo yanahusiana na mwezi huu wa Ramadhani, ambayo hayo mambo hayo hayahusiani na miezi mingine nje na Ramadhani. Naeleka vizuri eh? Lam yatakhassas shahrun biziyadati illa huwa, hakuna mwezi ambao umehusishwa kwamba kuna ziada ya fadhila inapatikana zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ukifanya moja unalipwa 10. Ukitoa shilingi 100 katika njia ya kheri unalipwa 1000. Ukitoa 1000 unalipwa 100,000. Ni mwezi pekee ambao ukifanya amali basi unapata, inakuwa mudhaafu, unapata ziada ya kile ambacho ulichokifanya. Inakuwa vizuri. Takhassasa bitarawihi ni mwezi ambao umehusishwa ndani yake inapatikana ibada ya tarawih. Ni tofauti na miezi mingine yote 11. Hakuna mwezi ambao ndani mwe kuna ibada ya tarawihi isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa lailat qadrihi, na ndio mwezi ambao umehusishwa kwamba ndani yake peke yake inapatikana Lailatul Qadri. Hakuna mwezi ambao ndani mwe kuna Lailatul Qadri isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri Lailatul Qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihi min kulli amrin salamun hi hatta matla'il fajr. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapatikana usiku wenye thamani kubwa, wenye cheo kikubwa, wenye hadhi kubwa, ambao ndanimwe inapatikana Lailatul Qadri. Hakuna mwezi katika miezi 12 ambao ndani yake kunapatikana usiku wa Lailatul Qadri zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nzuri eh? Na thamani yake ama ubora wake, usiku huo ndio usiku ambao imeteremka Qur'ani, maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Nimezungumza mchana kipande cha aya hii kwamba Mungu anasema tanazzalu almalaika halafu waruhu fiha. Alipozungumza malaika na Jibrilu alayhi salatu wasalam yumo katika kundi hilo, kwa sababu Jibrilu pia nani? Ni malaika. Lakini akasema waruhu fiha. Pale nyuma Jibrilu alikuwa ni mahadhufi, afu baadaye Mungu akaja akamtaja baadaye tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Watu wa lugha wanasema ni dhikrul khasu liiradatul ammu. Wametajwa kwanza malaika wote, afu baadaye akavuliwa Jibrilu akatajwa peke yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio sahibu ama ndio bwana wa malaika wote, ndio sayyidul malaika. Jibrilu alayhi salatu wasalam yeye ni malaika kama malaika wengine, lakini yeye ndio sayyidul malaika, ndio bwana mkubwa wa malaika wote miongoni mwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamika vizuri eh? Na kuna haraka kidogo sababu muda umetukimbia kidogo. Anasema walam yatakhassas bikathrati al-ajri illa huwa, hakuna mwezi wowote katika miezi 12 ambao umehusishwa una malipo makubwa na mengi ama ziada zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao una fadhila kubwa na nyingi na utukufu tele. Man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaba, man sama, mtu yeyote, sawa yeyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, akafunga kwa imani kabisa, lakini pia akawa na matarajio ya kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufirat dhunubuhu, basi atasamehewa madhambi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kanat qablahu, yale ambayo aliyoyatenda kabla ya Ramadhani kufika. Ndio nzuri eh? Takhassasa bi abwabil jinani wan niran. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umehusishwa na kitendo cha kufunguliwa milango ya pepo, lakini pia kufungwa milango ya moto. Walam tusaffadi shayatinu fi shahrin illa huwa, na hakuna katika miezi yote 12 mwezi ambao mashaitani wanafungwa, wanatiwa minyororo, wanatiwa baharini, isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Ramadhani yetu hii iwe makubuli. Allah asijalie Ramadhani yetu hii ikawa mardudin. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah, kwa baraka zake na fadhila zake na kwa utukufu wake na kwa jaha ya mtume wake Muhammad, lakini pia kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awarahamu mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu walimu zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu, awalipe janna.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhara ila liqa'i wajhikal karim birahmatika ya khayra man du'iya. Sallallahu baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.